Anafahamika kama Chadrack Isaka Boka, ni raia wa Kongo akiwa amezaliwa katika eneo la Kinshasa. Bwana, huyu ni mlinzi anatumia mguu wa kushoto pamoja na mguu pia wa kulia, lakini kushoto ndio anaopenda zaidi. Anatumia katika klabu ya FC Saint Lupopo ya huko nchini Kongo, ambapo alijiunga Julai 1, 2021. Mkataba wake kuisha pale, haijafahamika ni lini utaweza kutamatika mkataba wake. Na ipo kama ifuatavyo. Wakati huo klabu ya Yanga ikijaribu kufanya mazungumzo na beki huyo kuweza kukamilisha usajili wake, na wapo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kumchukua ili kusudi aweze kuwa mbadala wa Lomalisa Mutambala ambaye anaelekea kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Na sasa mashabiki wanachotaka waambie wasubiri na kuja kuwafurahisha na kuipa timu hali nzuri. Hayo ni maneno ya Chadrack Boka akiwa huko nchini Kongo, na anatamba hivyo kwa kusema kwamba anahitaji aweze kuja kufanya maajabu, kuweza kutoa assist, kuweza kusababisha magoli watu wafunge. Boka ambaye ni mmoja kati ya wachezaji warefu sana katika maumbo amesema kwamba anasubiria uhamisho huo ukamilike kwa sababu ana nia njema kabisa ya kuweza kutamani na shauku kuweza kushiriki katika ligi ya Bongo, kwa sababu amekuwa akiona wenzake wakitimba katika ligi yetu wakiweza kufanya vizuri. Na beki huyo anasifika kwa nidhamu zaidi, ambapo kazi yake uwanjani ni hatari. Anatumia ufanisi mkubwa katika kushambulia, kupiga krosi pamoja na kukaba. Amekuwa akifanya jitihada nzuri kabisa. Pia anasifika kwa kuwa na nguvu na kasi katika maamuzi yake mengi uwanjani yamekuwa sahihi mara nyingi. Pia beki huyu Shaibu Ninja alijaribu kuweza kumzungumzia na kusema kuwa anawapongeza Yanga kuweza kufanya usajili huo kwa sababu jamaa anapambana sana na vitu vyake vya kipekee ni kwamba ana uamuzi wa haraka, akipandisha na kwa mfano akipandisha kusaidia mashambulizi hawezi akajisahau, huwa anarudi na kukaba kwa haraka. Haya ni maneno ya Shaibu Ninja alivyokuwa akijaribu kumzungumzia beki huyu ambaye hivi punde tunategemea tuweze kumuona ndani ya klabu ya Young Africans akiweza kufanya maajabu kwa kukipiga pale kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Hizi ni taarifa ambazo nimetoa na Jebison Paul TV. Sina ziada kwa leo. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.